Baada ya Buck kufariki, The Barrow wakabaki watatu kwa maana ya Bonnie, Clyde na WD. Hivyo walijiona ni wachache. Walichokifanya ni kuvamia gereza la Eastham ambalo Clyde aliwahi kufungwa na kutorosha wafungwa ambao walikuwa wakitumikia kifungo cha maisha ili kuongeza nguvu. Clyde alijua watu wabaya ni akina nani ambao wangeweza kusaidia kuimarisha kundi. Ilikuwa Januari mwaka 1934, The Barrow walifanikiwa kuwatorosha wafungwa Raymond Hamilton, Henry Methvin na wengine wengi. Mwanahistoria John Phillips ambaye ni msimuliaji mzuri wa habari za Bonnie na Clyde alisema kuwa tukio la The Barrow kuvamia gereza la Eastham na kutorosha wafungwa ni mafanikio ya Clyde kulipa kisasi dhidi ya idara ya magereza ya Texas kwa kumfunga mwaka 1930. Idara ya magereza ya Texas iliamua kumshawishi mlenga shabaha maarufu Frank Hamer na kumpa kazi ya kuwafuatilia The Barrow na kisha kuwaua. Vile vile mkuu wa idara ya magereza ya Texas Lee Simmons aliwapa kazi walenga shabaha wengine wawili kwa ajili ya kazi hiyo. Hamer ndiye aliyekuja kuwa mtu mbaya kwa Bonnie na Clyde, maana hakulala nyumbani kwake. Maisha yake yalibadilika na kuwa ya kwenye gari muda wote akiwafuatilia Bonnie na Clyde. April mosi mwaka 1934 ilikuwa Jumapili ya Pasaka. Siku hiyo Clyde na Methvin waliwaua vijana wawili wauza mafuta ambao ni HD Murphy na Edwin Wheeler. Baada ya hapo waliendelea kufanya mauaji na kupora mali mfululizo. Mamlaka za usalama Texas na Marekani yote ziliamka na kutoa tangazo la zawadi nono kwa atakayefichua siri kuhusu mahali walipo The Barrow. Nyumba zote za starehe, hoteli, baa na kadhalika, polisi waliwekwa ili kupambana na The Barrow. Majina ya Bonnie na Clyde yalitangazwa kila kona. Hali ilikuwa ya wasiwasi, kwani nao kadri walivyosakwa ndivyo walivyozidi kuua na kupora. Mwanahistoria James Knight alisema kuwa kipindi hicho cha machafuko, Bonnie alionekana kuwa mkomavu kwa kutumia bunduki akishambulia sawasawa na Clyde. Knight aliandika, hakika Bonnie alionekana muuaji akiwa na bunduki, hakutaka kupoteza muda. Msako uliendelea usiku na mchana, huku msaada kutoka kwa wale masnaipa watatu ambao walikuwa wamebobea vilivyo. Kuanzia tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1934, Hamer alianza kusoma nyendo za The Barrow. Aliwafuatilia na kujua walikuwa wakitembea kama wakimbizi katika majiji matano tofauti ndani ya Marekani, lakini makao yao yalibaki kuwa Texas. Tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1934, Hamer baada ya kuwafuatilia kwa miezi mitatu mfululizo aliweza kugundua kuwa siku hiyo Bonnie na Clyde pamoja na Melvin walikuwa na safari ya kwenda parokia ya Bienville, Louisiana kwa ajili ya kuwatafutia makazi wazazi wa Melvin. Siku hiyo pia waligundua kuwa Bonnie na Clyde wangerudi peke yao Louisiana. Siku ya pili, yaani tarehe 22 mwezi wa 5, ilipita kimya. Kumbe polisi walikwenda kumteka baba yake Melvin ili wamtumie kuwakamata Bonnie na Clyde. Tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 1934, mida ya saa 3:15 asubuhi, Bonnie na Clyde wakiwa kwenye gari aina ya Ford V8 Ford Deluxe Sedan toleo la mwaka 1934, Clyde akiwa ndiye anaendesha, alimkuta njiani baba yake Melvin. Alipoanza kuzungumza naye, polisi wanne wataalamu wa shabaha walimshambulia Clyde Na kumuua hapo hapo. Baada ya hapo walimgeukia Bonnie aliyekuwa kwenye gari siti ya abiria na kumwagia risasi, kisha naye akafa. Na huo ndio ukawa mwisho wao. Hama, Teddy Hinton, Bobu Akon na BM Gatti Mani ndio askari wabaya waliohitimisha historia ya Bonnie na Clyde. Hao ndio mapartner in crime wa kweli. Mfanano wao ni Buck na Blanche. Baada ya kutoka jela, Blanche alishuhudia mengi na alilizwa mno na watu walivyoigiza uhusika wake katika filamu mbalimbali. Kila alipoona filamu iliyoigizwa kuhusiana na Bonnie na Clyde na kushuhudia kipande chake kilivyochezwa, alikiri kweli hakuwa binadamu. Blanche alifariki dunia tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1988. Alifariki kwa kansa. Clyde alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 25, Bonnie miaka 23, Buck miaka 30. Blanche ambaye alipotoka jela aliachana na uhalifu, aliishia miaka 77. Ukifika Gippsland, Louisiana, Marekani, kuna jumba la makumbusho ya mapambano ya Bonnie na Clyde yaliyotokea tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 1934. Jumba hilo linaitwa Bonnie and Clyde Ambush Museum. Kumbukumbu zote zipo, hata gari hilo lipo na matundu yake ya risasi. Safari yao ilihitimishwa Dallas, Texas, lakini kwenye makaburi tofauti. Bonnie alizikwa makaburi ya Clown Hill Memorial Park na Clyde alihifadhiwa Western Heights Cemetery. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti, endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako, kwa nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.